Bunge la ridhia azimio la kufutwa kwa hifadhi ya taifa ya Kigosi ili kuruhusu kuanzishwa kwa msitu wa hifadhi ya Kigosi pamoja na azimio la kurekebisha mipaka hifadhi ya taifa ya Ruaha. Kanisa Katoliki nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo lashutumu kile kilichodai kuwa matumizi mabaya ya vyombo vya sheria yanayofanywa na serikali ya Rais Felix Tshisekedi. Na katika michezo, mashindano ya ligi ya taifa ya mpira wa wavu yanayoendelea jijini Dar es Salaam yanatarajiwa kutumika kuunda vikosi vya timu za Tanzania vya wanaume na wanawake vya mchezo huo.
Naam, uhali gani mtazamaji popote pale ulipo, karibu katika taarifa yetu ya habari ya kutwa nzima ya leo. Jina langu ni Ezekiel Mwambopo, niko hapa na Tito Makombe ambaye anatuletea habari hizi kwa lugha ya alama yako mengi ambayo tumekutayarisha. Hivyo karibu tuambatane mwanzo mpaka mwisho tukiwa pamoja. Bunge limeridhia azimio la kufutwa kwa hifadhi ya taifa ya Kigosi ili kuruhusu kuanzishwa kwa msitu wa hifadhi ya Kigosi pamoja na azimio la kuridhia kufanyika kwa marekebisho ya mipaka ya hifadhi ya taifa ya Ruaha, ambapo eneo lenye ukubwa wa kilomita za mraba 478 litamegwa kutoka katika hifadhi hiyo na kugawiwa kwa wananchi kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kiuchumi.
Maazimio hayo yamewasilishwa bungeni jijini Dodoma na Waziri wa Maliasili na Utalii Mohamed Mchengerwa, ambapo ameeleza kuwa kuhusu marejeo ya mipaka ya hifadhi ya taifa ya Ruaha yatatoa fursa ya kuondoa migogoro ya mipaka baina ya hifadhi na vijiji. Kuhusu kufutwa kwa hifadhi ya taifa ya Kigosi ili kuanzisha msitu wa hifadhi Kigosi, amesema kuanzishwa kwake kutakuwa na manufaa ya kiuchumi kwa wananchi wa mikoa mitano ambayo ni Geita, Kagera, Kigoma, Shinyanga na Tabora kwa kufanya shughuli mbalimbali ikiwamo za ufugaji wa nyuki.
Na kwa kuwa tangu kuongezwa kwa eneo la bonde la Usangu kwenye hifadhi ya taifa ya Ruaha kumekuwepo na migogoro ya muda mrefu, na kwa kuwa katika kuhakikisha kuwa migogoro ya mipaka kati ya maeneo ya ardhi ya vijiji na maeneo yaliyohifadhiwa inapatiwa ufumbuzi wa kudumu, serikali imeridhia kurekebisha mipaka ya hifadhi ya taifa ya Ruaha kwa kumega eneo lenye ukubwa wa kilomita za mraba 478 kwenda kwa wananchi.
Maoni na ushauri wa kamati ya ardhi, maliasili na utalii juu ya maazimio haya ni juu ya ushirikishwaji wa wananchi, hususan kwa baadhi ya vijiji vitakavyoondolewa kwenye hifadhi ya taifa ya Ruaha.
Kwa kuwa zoezi la kurekebisha mpaka wa hifadhi ya taifa ya Ruaha limegusa vijiji 34 ambavyo kati ya hivyo vijiji vitano vimeondolewa kabisa hifadhini, vitongoji 14 vimetolewa nje ya hifadhi na vitongoji 25 vimemegwa na sehemu kuingizwa hifadhini na vitongoji 11 vimeingia vizima ndani ya hifadhi. Serikali ihakikishe wananchi walioathirika wanafanyiwa uthamini na kupewa fidia stahiki haraka iwezekanavyo ili wasiathirike.
Wananchi na wawakilishi wao waelimishwe na kushirikishwa kikamilifu katika michakato ya kubadili mipaka au matumizi ya maeneo ili wawe na uelewa wa pamoja kuhusu dhamira ya serikali na mantiki ya michakato hiyo. Hii inatokana na kamati kubaini kwamba wananchi na wawakilishi wao hawakushirikishwa kikamilifu katika mchakato wa kufuta hifadhi ya Kigosi na kuanzisha hifadhi ya msitu wa Kigosi.
Kisha baadhi ya wabunge wakapata wasaa wa kuchangia maazimio haya na kutoa ushauri kabla ya kuridhiwa kwake ili kuyaboresha wakati wa utekelezaji wake.
Hata TFS wana utalii unaitwa ecotourism ambao unahusisha utalii wa kiikolojia, na katika maeneo yote yaliyohifadhiwa wanyama wamo. Kwa hiyo bado TFS wanaweza kulilinda eneo hilo likaendelea kuwa na wanyama.
Ile timu ya mawaziri 8 ina kazi sasa ya kuleta maazimio, kuleta kile ambacho wameenda kukifanya, kwa sababu ni maeneo makubwa na mengi wameweza kwenda kuyafanyia kazi, serikali imegharamika. Sasa waje watuambie ni maeneo yapi ambayo tayari migogoro imekwisha.
Lakini tunaiomba serikali pia iweke ile mkuza kuzunguka ile maeneo muhimu, na sio huko tu, nchi nzima, ili haya maeneo yetu tuweze kuyadhibiti, kwa sababu tunavyokuwa tumelegelegea ndio wananchi wanaingia, kuwatoa tunawatoa kwa gharama kubwa sana.
Amani Mbando, Channel 10, Dodoma.
Asante Amani Mbando kwa taarifa hiyo. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amezindua usafiri wa mabasi ya mwendokasi kutoka gerezani Kariakoo hadi Mbagala kupitia Sabasaba ili kuwawezesha wananchi kusafiri kwa haraka, hasa katika kipindi hiki cha maonyesho ya biashara yanayoanza hapo kesho.
Sasa ni muda wa mabasi haya yaendelee kwa kasi kuanza ruti zake vizuri kutoka pale gerezani mpaka hapa Mbagala.
Kwa ajili ya kusaidia wananchi kuhusiana na hii biashara kubwa ya kimataifa Sabasaba.
Chalamila amesema serikali ina mpango kabambe wa kuhakikisha usafiri katika jiji la Dar es Salaam unaimarishwa na unapatikana wakati wote katika kipindi cha saa 24.
Moja ya jambo ambalo sifurahishwi ni DART kufanya kazi kwa masaa kadhaa. Nataka ikiwezekana DART na mabasi yake yafanye kazi masaa 24. Ili mtu kama ametoka mahali saa 7 akute basi. Kama ametoka saa 10 usiku akute basi. Kwa sababu maana mwendo kasi haimaanishi ni saa 1 mpaka saa 4 za usiku.
Lakini ile sapoti ya wananchi ndio maana tunafanya haya ambayo mnayaona leo, kuhakikisha tunasukuma jitihada na shughuli za maendeleo za mkoa huu kama sehemu yetu ya CSR. Kwa hiyo ushirikiano wetu na DART ni sehemu moja ya kuonyesha kwamba wananchi wa mkoa huu wa Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, Mbagala na maeneo yake ni sehemu kubwa ya mchango wa nchi hii ya Tanzania na ni washakarikaji wakubwa.
Nakushukuru sana kwa upendo mkubwa ambao mara zote umekuwa ukituelekeza, hasa mimi mkuu wa wilaya ya Temeke. Hata ilipokuja swala hili ulituambia nishirikiane moja kwa moja, tukiamini kwamba maonesho ya Sabasaba ni maonyesho ya kimataifa, na kwa sababu natambua muhimu wake, na mimi Mheshimiwa mkuu wa mkoa nilitekeleza maelekezo yako na nimeshirikiana nao vizuri kuwapo yale yote ulikuwa unaelekeza.
Aidha, Chalamila akatumia nafasi hiyo kuagiza usafiri huo wa mwendo kasi sasa uwe wa saa 24 kutokana na jiji la Dar es Salaam kuanza mkakati wa kufanya biashara saa 24 ikiwemo eneo la kibiashara la Kariakoo.
Jumamosi ya wiki hii nitafanya ziara kwenu DART. Tunatembea kutoka Kariakoo, Fire mpaka Mbezi Mwisho. Moja malalamiko ya Watanzania kuhusu mwendo kasi ni mabasi haya wakati fulani kuchelewa sana kwenye vituo na watu wanakaa karibu masaa 2 basi halijatokea, au lipo ila limepaki tu. Uongo kweli jamani?
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante Hamisi Suleiman. Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Daniel Chongolo amewataka vijana kutoka Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi kwa maana ya UVCCM kutambua na kutimiza wajibu mkubwa walionao kwa chama hicho, hasa katika kukilinda na kukisemea ili kizidi kuwa imara na kuzidi kuaminiwa kubeba dhamana ya kutawala na kuongoza nchi. Katibu Mkuu Chongolo amesisitiza pia kuwa Chama cha Mapinduzi kinawategemea vijana hao wa UVCCM kutumia nafasi zao kubeba ajenda za chama zenye maslahi kwa taifa na Watanzania, na kamwe wasikubali kuhusishwa kuwa sehemu ya kubeba maslahi binafsi ya watu wachache wenye ndoto zinazokinzana na misingi ya chama. Katibu Mkuu Chongolo ameyasema hayo alipokuwa akihutubia wajumbe wa Baraza Kuu la Umoja wa Vijana wa CCM waliokutana katika kikao cha kawaida kwenye ukumbi wa Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa jijini Dodoma.
Chama chetu, Chama cha Mapinduzi, kinawategemea sana Jumuiya ya Umoja wa Vijana Tanzania. Kinawategemea sana kukilinda, kukisemea na kufanya mambo yatakayokifanya kiendelee kuwa chama tawala nchini na sio vinginevyo. Tusiache wajibu huo. Tusiache kulinda viongozi wetu. Tusibebe jukumu la kuwa viongozi wa watu. Narudia kwa kusisitiza, tuwe viongozi wa jumuiya. Hasara ya kuwa kiongozi wa mtu ni hasara unayojitengenezea kuwa daraja la kukuharibia kesho yako.
Nitoe wito na kwenu, na nyinyi mnavyo vikao vyenu kule chini, kwa wenye viti na makatibu pamoja na baraza kuu, niwaombeni sana mkasimamie vikao hivyo viendelee na vifanyike, kwa sababu kwenye vikao ndipo tunapotoka na maazimio sote ya pamoja, kauli ya pamoja na uelewa wa pamoja. Lakini sambamba na hilo, niwekee mkazo katika swala zima la
Mwenyekiti huyo wa UVCCM Mohamed Kawaida, kama ambavyo alizungumza kukamilisha safu ya wazungumzaji katika mkutano huo wa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi alipokwenda kuzungumza na wajumbe wa Baraza Kuu la Umoja wa Vijana wa CCM waliokutana katika kikao cha kawaida huko Dodoma.
Naibu Waziri wa Afya Dr. Godwin Mollel amesema kuwa uhusiano mzuri uliopo kati ya mataifa yaliyoendelea na Tanzania ni muhimu kwa kukuza ushirikiano wa kitaaluma katika nyanja ya afya. Dr. Mollel amesema hayo wakati akifungua mkutano mkuu wa dunia wa wataalamu wa afya wa madhehebu ya dini ya Kikristo kutoka mataifa 114 duniani katika kituo cha mikutano cha kimataifa cha Arusha AICC.
Mkutano huo unafanyika kwa mara ya pili barani Afrika na kwa Tanzania unafanyika kwa mara ya kwanza na kuhudhuriwa na wajumbe zaidi ya 1200.
Za watu kwa sababu ya kazi kubwa ambayo rais wetu ameifanya ya diplomasia kwenye dunia hii, kwa sababu ya kazi kubwa aliyofanya rais wetu ya kuonyesha ni nchi ya kidemokrasia na yenye uhuru wa watu, lakini zaidi ya yote kazi kubwa ambayo inafanywa na rais wetu na vyombo vyetu vya ulinzi kwamba ni nchi ya amani. Sisi kwa upande wa afya ametuelekeza, amemwelekeza waziri wa afya kwamba kuna swala la healthy tourism. Na health tourism sio peke yake tu kwenye watu kutoka nje na kuja kutibiwa Tanzania, kuja kupata tiba na mambo mengine na uzoefu, lakini pia ni wenzangu sisi tulioko kwenye mfumo wa afya, mikutano mikubwa na vitu vikubwa tuendelee kulobu duniani.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu hospitali ya rufaa ya kanda ya kaskazini ya KCMC Profesa Gileard Masenga amesema kuwepo kwa idadi hiyo kubwa ya wataalamu wa afya ulimwenguni ni faida kubwa kwa nchi.
Kuna utalii, hawa wageni wamekuja pamoja na kuhudhuria mkutano huu, watatembelea sehemu mbalimbali za vivutio vya kitalii na hizo kuweza kuongeza pato la taifa.
Ni fursa ya pekee kwa taifa letu na kwa watu wetu. Tunajua katika mkutano huu itatoka miradi mingi itakayoshiriki katika sekta ya afya.
Naye mkurugenzi mwendeshaji wa kituo cha mikutano cha kimataifa cha Arusha AICC Ephraim Mafuru ameeleza mkutano huo umeleta manufaa makubwa ya kiuchumi jijini Arusha na Tanzania kwa ujumla.
Na jinsi ambavyo sisi kama AICC tunaileta dunia hapa nchini Tanzania. Wageni kutoka nchi 106 wako hapa. Nashukuru sana kwa uongozi wa umoja huu wa wataalamu wa sekta ya afya chapter ya Tanzania.
Ni Novatus Makunga, Channel 10, Arusha.
Asante Novatus kwa taarifa hiyo. Watanzania wametakiwa kuchangamkia fursa za rasilimali mbalimbali zilizopo baharini ambazo zina utajiri wa kutosha ikiwemo gesi, mafuta na madini ambazo ndizo mwarobaini wa kutokomeza umasikini.
Wito huo umetolewa na Waziri wa Uchumi wa Buluu na Uvuvi kutoka Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Suleiman Masoud Makame, wakati akifungua kongamano la pili la uchumi wa buluu lenye lengo la kujadiliana namna gani fursa zilizopo katika matumizi ya bahari, mito na maziwa zinatumika kwa ajili ya maendeleo ya uchumi na jamii kwa ujumla.
Baharini zipo rasilimali ambazo tunaziona kwa macho na zipo rasilimali ambazo hatuwezi kuziona kwa macho, zinahitaji utafiti, ikiwemo rasilimali kubwa ya mafuta na gesi pamoja na madini mengine ambayo yanapatikana chini ya bahari. Wazee wanasema kuna kitu na seabed, ambapo huko chini kuna seabed and seabed authority. Huko chini kuna vitu vingi ambavyo bado Tanzania hatujafikia.
Kuna shughuli nyingi kwenye uchumi wa buluu. Kuna usafirishaji, kuna utalii, kuna uvuvi, kuna sasa hivi tunategemea kuna mafuta, kuna gesi. Sasa Watanzania waelewe kwamba hizo resources ziko baharini.
Aidha, Waziri Makame akatumia fursa hiyo kuitaka jamii kutathmini mchango wa mabaharia katika maendeleo ya nchi.
Ubaharia sio uhuni, ubaharia ni kazi ya taaluma na yenye mchango mkubwa. Naomba mkae.
Ukiangalia katika jamii zetu ya Kitanzania hata za Kiafrika, baharia anafahamika kama mtu ambaye anafanya mishe kwa janja janja mjini, lakini baharia ni watu ambao wana utaalamu wa kufanya kazi ya uchukuzi wa mizigo kupitia sekta ya bahari.
Dr. Tumaini Ngurumo ni mkuu wa Chuo cha Bahari cha Dar es Salaam na hapa anakiri uchache wa wataalamu katika eneo la uchumi wa bahari.
Bado tuna wataalamu wachache sana. Chuo cha Bahari Dar es Salaam ni kama kinategemewa katika habari nzima ya kutoa wataalamu hasa katika eneo la usafirishaji kwa njia ya maji.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Upendo Msuya, Channel 10.
Asante Upendo Msuya kwa taarifa hiyo.
Wakazi wa kijiji cha Masurula, halmashauri ya wilaya ya Butiama mkoani Mara, wameushinikiza uongozi wa kijiji chao kutoka madarakani kwa madai ya matumizi mabaya ya ofisi na kushindwa kusimamia shughuli za maendeleo katika kijiji hicho.
Mwenyekiti Masurura, sina mtendaji Masurura. Kiutendaji kabisa hatuna.
Ni wakazi wa kijiji cha Masurula wilayani Butiama mkoani Mara wanaitisha kikao cha kujadili shughuli za maendeleo pamoja na mambo mengine. Wanautaka uongozi wa serikali ya kijiji kuachia ngazi, akiwemo mtendaji wa kijiji pamoja na mwenyekiti wake.
Na wewe unatoka kijijini kwenu huko na kijiji. Akienda mkuu wa wilaya kule kwenu akufanyia haya, yanauma. Hatupigi hatua Mheshimiwa DC, hatupigi hatua. Huyu mtu ni mzigo.
Yale mawe yalikuwa yamekusudiwa kujenga madarasa, nyumba za walimu mashuleni. Akaiba mawe yakauzwa. Yale mawe yalivyokamatwa, zile pesa bado hazieleweki ziko wapi.
Ofisi imefungwa hiyo ya kata. Leo mwananchi wa kawaida sana, shamba lake limelishwa na mifugo, naenda kwa mwenyekiti wa kitongoji, napewa barua kwa bwana shamba, nampata wapi?
Wakazi hao wanaenda mbali na kuiomba serikali kufanya uchunguzi wa kina katika matumizi ya fedha za maendeleo kutokana na miradi mingi kukwama kwa muda mrefu katika kijiji hicho.
Kupitia wewe mkuu wa wilaya sasa, wa kata, wa tarafa, wa vijiji na wa vitongoji, yaani hawa watu wawajibike kabla mambo hayajafika marefu mpaka kusumbua watu wa ngazi za juu vichwa.
Kwa hiyo picha hii mimi nakwambia mkuu wa wilaya kweli kabisa ikupe picha kwamba hapa hafanyiki kazi, kazi haitendeki ofisini. Watu wakiwa na matatizo akija ofisini wakuta ofisi zimefungwa.
Kutokana na malalamiko na shutuma zote zinazotolewa na wananchi kwa uongozi wa kijiji, viongozi hawa nao wakapata
Naam, ni taarifa yake Musa Makali kama ambavyo ilikuwa ikieleza hapo namna hiyo. Naam, tutatazama baadaye kama ikirejea tutaweza kukuletea tena iweze kuipata. Kutokana na hiyo itilafu iliyojitokeza tunakuomba radhi, lakini hiyo isitoshe basi tuendelee kutazama habari nyingine tulizonazo, ambapo tunaelezwa kuwa jeshi la polisi mkoa wa Iringa limepokea msaada wa pikipiki 10 za kisasa zenye thamani ya shilingi milioni 55 kutoka kwa wadau mbalimbali wa maendeleo ikiwemo kampuni ya maziwa ya Asas ya mjini Iringa kama sehemu ya kupanua wigo wa mapambano dhidi ya vitendo vya uhalifu hasa kwenye maeneo ya pembezoni na ajali za barabarani.
Vitendo vya uhalifu na ajali za barabarani ni miongoni mwa kero katika miji mingi inayokuwa kwa kasi na madhara yake ni makubwa kiuchumi na kijamii. Akizungumza wakati wa hafla fupi ya kukabidhi pikipiki hizo kwa jeshi la polisi, mkuu wa mkoa wa Iringa Halima Omari Dendego amesema mchango wa sekta binafsi kwenye kuongeza nguvu katika masuala ya ulinzi na usalama na hasa vita dhidi ya uhalifu ni mkubwa.
Natambua jitihada ambazo mnapambana nazo, natambua ukubwa wa mkoa na changamoto ya baadhi maeneo na hasa kukosa vitendea kazi. Lakini serikali muda wote imekuwa makini katika kuhakikisha kwamba inaleta bajeti ya kufanyia kazi changamoto hizi, lakini vivyo hivyo fursa kutoka sekta binafsi ni muhimu sana katika kutekeleza shughuli mbalimbali za serikali.
Aidha, mkuu huyo wa mkoa amekaribisha mtu yoyote mwenye ujuzi utakaosaidia kumkamata mnyama simba ambaye ametoroka katika hifadhi ya taifa ya Ruaha na kushambulia mifugo kwenye makazi ya watu.
Simba bado wanasumbua, lakini ninaendelea kutumia jukwaa hili kuwaambia ndugu zangu wa Iringa tuendelee kushirikiana kuanzia kwenye vitongoji, vijiji, kata na hasa kupeana taarifa kwa wakati, taarifa zenye ukweli.
Naye kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Iringa ACP Alan Bukumbi ameshukuru kwa msaada huo, lakini hapa akatoa neno.
Hivi sasa tunaendelea na mafunzo ya kuwajengea umahiri na weledi wapanda pikipiki ambazo utazipokea hivi karibuni ili kusudi waweze kujua matumizi sahihi ya hizi pikipiki, pamoja na kwamba walishafanya mafunzo ya awali.
Wadau tupo wengi mkoa wa Iringa, wengi mno. Tukisaidiana hivi, kwa kweli jeshi la polisi litafika mbali. Na tunaangalia kwenye taarifa habari na nini, sidhani kama imewahi kutokea katika historia mkoa mmoja kukabidhiwa pikipiki kama hizi.
Ni lundo la pikipiki za kisasa kabisa, tunaambiwa zina thamani ya shilingi milioni 55. Hizi ni juhudi za serikali kwa mashirikiano mazuri na wadau mbalimbali wa maendeleo mkoani Iringa. Na sasa vita dhidi ya uhalifu inafikia ukomo. Kutoka hapa jeshi la polisi mkoani Iringa, naitwa Clement Sanga wa Channel 10.
Asante sana Clement Sanga kwa taarifa hiyo. Serikali ya China imekabidhi magari 8 yenye thamani ya dola 400,000 za Kimarekani Kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki unaolenga kuongeza ufanisi katika utekelezaji wa majukumu yake.
Balozi wa China nchini Tanzania, Shang Mengjian, amekabidhi magari hayo kwa watendaji wa jumuiya hiyo katika hafla iliyofanyika makao makuu jijini Arusha, ambapo balozi huyo amesema msaada huo ni mwendelezo wa ushirikiano baina ya nchi ya China na Jumuiya ya Afrika Mashariki.
I believe that will help EAC to conduct activities in an efficient way, and that is part of capacity building. And China evaluates the importance of EAC.
Naamini msaada huu utasaidia Jumuiya ya Afrika Mashariki kuendesha shughuli zake kirahisi zaidi.
EAC is a very important sub-regional organization with the dynamic social functions in different countries, and we attach great importance of the relations.
Na hii ni moja ya kujenga uwezo, na China inathamini umuhimu wa jumuiya hii. Na China inathamini umuhimu wa jumuiya hii, na tuna imani jumuiya hii ni muhimu sana.
Akipokea msaada huo, mkurugenzi wa sekta za uzalishaji wa jumuiya hiyo, Dr. Irene Kisaka, amesema msaada huu utaongeza ufanisi wa utoaji huduma mbalimbali katika nchi wanachama.
Hivi vyombo vya usafiri ni muhimu sana kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa sababu kama mnavyofahamu sasa hivi tuna nchi wanachama 7 na kuna kazi mbalimbali katika jumuiya. Kwa hiyo msishangae mkiyaona mabasi haya nchi mbalimbali, kwa sababu kama kuna matamasha ya vijana, wajasiriamali, mabasi haya yanatumika. Kwa hiyo mabasi haya sio kwamba yatatumika kwa ajili ya staff wa Afrika, Jumuiya ya Afrika Mashariki, bali yatatumiwa na wananchi wote wa Afrika Mashariki wanapokuwa na matukio mbalimbali.
Magari yaliyokabidhiwa ni pamoja na mabasi matatu, ambapo basi moja lina uwezo wa kubeba watu 26 na mengine mawili watu 36 na pickup 5, ambapo msaada wote una thamani ya shilingi za Kitanzania milioni 900. Jamila Omar, Channel 10, Arusha.
Asante Jamila Omar kwa taarifa hiyo. Wakati sera mpya ya elimu ikitarajiwa kuanza kutekelezwa, Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kwa kushirikiana na Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi kwa maana ya VETA wameanza kuandaa walimu wenye ujuzi wa kufundisha mkondo wa amali ambao ni maalumu kwa shule za sekondari 9 zinazotoa masomo ya ufundi stadi hapa nchini.
Akiwa mkoani Morogoro kukutana na walimu 87 wenye ujuzi wa ufundi toka ofisi ya Rais TAMISEMI ambao wanaenda kupata mafunzo maalum ya shahada ya uzamili wa masomo ya ufundi stadi, naibu katibu mkuu ofisi ya Rais tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI Dr. Wilson Mahela amesema maandalizi ya sera mpya ya elimu yanapaswa kufanyika mapema ili kwenda kufundisha shule za sekondari 9 zinazotoa mafunzo ya ufundi stadi kwa weledi wa hali ya juu.
Kwa hiyo tunategemea workforce itakayokwenda kuwa produced baada ya miezi 9 iwe iko prepared very well na ina hands-on skills za kwenda kuwafundisha wanafunzi wetu ambao watakapomaliza basi waweze kujiajiri. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni serious na ni malengo ya nchi kwamba tunataka kutransform mfumo wetu wa education.
Hii ni kozi ambayo imeandaliwa kwa pamoja baina ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania na Morogoro Vocational Teachers Training College, na kwa hiyo inazingatia sana taaluma ya ufundi zaidi kuliko elimu peke yake.
Tunaamini kwenda kuhakikisha kwamba utoaji wa haya mafunzo kama ilivyosemwa awali, tunaenda sasa kuhakikisha kwamba ule wigo wa upatikanaji wa walimu nchini ambao wanakuwa na ujuzi na uelewa katika ufundi, elimu ya ufundi na ufundi stadi unakuwa umeongezeka.
Je, wanufaika wa mradi huu wana nini cha kusema kuhusu matarajio yao kwa ujumla kuhusu mkondo wa amali?
Sitakuwa mchoyo wa fadhila kumshukuru Mheshimiwa Rais ambaye anasimamia mamlaka zote hizi kwa kuliwezesha ili sisi tuweze kupata hiki tunachostahili. Tunasema asante sana, tufikisheni salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais.
Kupitia hii program na imani itaenda kujengea uwezo wahandisi wote ambao wako kwenye shule za ufundi, ambao wako kwenye Technical Secondary School, kwenye swala zima la kutoa mafunzo ya ufundi kwa vijana.
Jimmy Mengere, Channel 10, Morogoro.
Asante Jimmy Mengele. Na mtazamaji, sasa turejee katika habari yetu ya kule katika kijiji cha Masurula kilichopo halmashauri ya wilaya ya Butiama mkoani Mara, ambapo awali kutokana na changamoto ya kiufundi tuliweza kuikatiza, ambapo wakazi wa kijiji hicho wameushinikiza uongozi wa kijiji chao kutoka madarakani kwa madai matumizi mabaya ya ofisi na kushindwa kusimamia shughuli za maendeleo katika kijiji hicho.
Mwenyekiti Masurura, sina mtendaji Masurura. Kiutendaji kabisa hatuna.
Ni wakazi wa kijiji cha Masurula wilayani Butiama mkoani Mara wanaitisha kikao cha kujadili shughuli za maendeleo pamoja na mambo mengine. Wanautaka uongozi wa serikali ya kijiji kuachia ngazi, akiwemo mtendaji wa kijiji pamoja na mwenyekiti wake.
Na wewe unatoka kijijini kwenu huko na kijiji. Akienda mkuu wa wilaya kule kwenu akakufanyia haya, yanauma. Hatupigi hatua Mheshimiwa DC, hatupigi hatua. Huyu mtu ni mzigo.
Yale mawe yalikuwa yamekusudiwa kujenga madarasa, nyumba za walimu mashuleni, akaiba mawe yakauzwa. Yale mawe yalivyokamatwa, zile pesa bado hazieleweki ziko wapi.
Ofisi imefungwa hiyo ya kata. Leo mwananchi wa kawaida sana shamba lake limelishwa na mifugo, naenda kwa mwenyekiti wa kitongoji, napewa barua kwa bwana shamba, nampata wapi?
Wakazi hao wanaenda mbali na kuiomba serikali kufanya uchunguzi wa kina katika matumizi ya fedha za maendeleo kutokana na miradi mingi kukwama kwa muda mrefu katika kijiji hicho.
Kupitia wewe mkuu wa wilaya sasa, wa kata, wa tarafa, wa vijiji na wa vitongoji. Yaani hawa watu wawajibike kabla mambo hayajafika marefu mpaka kusumbua watu wa ngazi za juu vichwa.
Kwa hiyo picha hii mimi nakwambia mkuu wa wilaya kweli kabisa ikupe picha kwamba hapa hafanyiki kazi, kazi haitendeki ofisini. Watu wakiwa na matatizo wakija ofisini wakuta ofisi zimefungwa.
Kutokana na malalamiko na shutuma zote zinazotolewa na wananchi kwa uongozi wa kijiji, viongozi hawa nao wakapata wasaa wa kujitetea.
Wakasema mimi nimemuuzia mkandarasi. Mkandarasi akaitwa hapa kwenye kikao cha hadhara, akaja akakana kwamba mimi mwenyekiti hajaniuzia nini mawe. Akauliza ameuza mawe kiasi gani, wakasema tripu 26.
Waligawanya kwenye vitongoji, iliyokuwa imebaki kwenda ikaenda akaunti benki. Hakujawa na shida, hakuna shida.
Kisha kauli ya serikali ikatolewa na mkuu wa wilaya ya Butiama Mwalimu Moses Kaegere na kuiagiza taasisi ya kuzuia na kupambana rushwa TAKUKURU kufanya uchunguzi wa kina katika kijiji hicho.
Ndio maana nikasema hivyo vitu ambavyo wenyewe mnasema vimefanyika, kuna vyombo vya kuthibitisha. TAKUKURU nimewaagiza wafanye kazi yao. Sawa jamani, ili kama mwenyekiti ende aliyepokea hiyo fedha, kuna mambo mawili: TAKUKURU amshughulikie, alete hiyo fedha, si ndio bwana? Achukue hatua za kinidhamu.
Musa Makali, Channel 10, Mara.
Asante Musa Makali kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji, sasa tunazigeukia habari za kimataifa tukianzia huko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo kanisa Katoliki nchini humo limeshutumu kile kilichodai kuwa ni matumizi mabaya ya vyombo vya sheria yanayofanywa na serikali iliyoko madarakani. Miezi 6 kabla ya uchaguzi mkuu nchini Kongo, kumeibuka mvutano mpya baina ya mamlaka ya Kinshasa na kanisa Katoliki baada ya maaskofu kushutumu utawala wa Rais Tshisekedi kwa kutumia vibaya vyombo vya sheria pamoja na kuendesha vibaya mchakato wa uchaguzi. Awali Rais Tshisekedi katika ziara yake huko kwenye ngome yake ya mji wa Mbuji-Mayi mkoani Kasai Mashariki alishutumu kile alichokitaja kuwa ni dhuluma katika kanisa Katoliki baada ya kudai kwamba kanisa hilo limekurupuka kwa matamshi yaliyotoa, hali ambayo inaleta hatari hasa katika mwaka huu wa uchaguzi. Kwa upande wake, katibu mkuu wa muungano wa makanisa nchini Kongo, Askofu Donatien Nshole, alinukuliwa akisema kanisa Katoliki ndio madhehebu makubwa ya kidini ambalo linaendelea kuwahudumia wanyonge, na hata yeye Rais Felix Tshisekedi analinufaika na huduma za kanisa hilo alipokuwa bado upande wa upinzani. Kwingineko, walinzi wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi wamesema maandalizi yanaendelea kwa kundi la Wagner kukabidhi vifaa vyake vya kijeshi. Hii inafuatia uthibitisho wa Rais wa Urusi Vladimir Putin kusema kwamba wanachama wa Wagner ambao walidai kuwa wao ni wazalendo wa kweli walipotoshwa katika tukio la uhalifu, ambapo Rais Putin amesema wanaweza kuchagua kujiunga na jeshi la kawaida, kurudi kwa familia zao au kwenda Belarus. Hata hivyo, idara ya intelijensia ya Urusi imesema inachunguza ikiwa idara ya ujasusi ya nchi za magharibi ilihusika katika kitisho cha uasi ambacho kilikufuru na hata hivyo hakikufaulu na kiliongozwa na wapiganaji wa Wagner katika siku ya Jumamosi.
Mtazamaji, ni hayo tu kwa upande wa habari za kitaifa na kimataifa. Jina langu ni Ezekiel Mwambopo, nilikuwa hapa na Tito Makombe kuletea habari hizi ambaye yeye ametuletea kwa lugha ya alama. Hivyo nikusihi uendelee kutazama Channel 10 kwa vipindi vingine vinavyoendelea, lakini usiondoke kando ya televisheni yako.